Naam, asante sana. Jina langu ni Lawrian Mseri. Mimi ni mshauri nasaha, yani counseling psychologist, na ninafanya kazi hapa mjini Voi na kutumia jina la Timamu Training and Counseling Centre, na vile vile nimekuwa katika chuo kikuu cha Taita Taveta University kama mshauri wa chuoni. Swala zima la mimba za mapema kwa watoto wa shule na vile vile dhuluma za kijinsia na uhusiano mkubwa sana na afya ya akili, kwa sababu tunaona kwamba wale wanaodhulumu mara nyingi sana pengine hawako katika hali nzuri ya kiafya ya akili, na tunaona pia mara nyingine hata wanatumia mihadarati na matumizi mabaya ya pombe. Kwa hivyo kuna uhusiano mkubwa sana wa dhuluma za kijinsia na swala zima la afya ya akili. Na vile vile niongeze kwa kusema kwamba hata wale wanaodhulumiwa wanapokuwa katika hali hiyo ya kudhulumiwa, afya yao ya akili inaathirika kwa kiasi kikubwa, na wanapoathirika hivyo basi tunasema kwamba swala zima limetoka kwa yule mwenye kudhulumu na limeenda kwa yule mwenye kudhulumiwa, na wote sasa wanakuwa hawako wazima sana katika afya ya akili. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana wadhulumu wa mimba za mapema, yani wadhulumu wa kijinsia, kwa mfano mimba za mapema ama hata vita, kupiga wanawake na kadhalika na kuwaumiza, wengi wa wale wanaodhulumu ni wanaume. Tunasema perpetrators. Most of the time wale wanaodhulumu ni wanaume, na kama tutaweza kupata njia ya kuweza kukabiliana kwa njia nzuri zaidi, na pengine swala ambalo ni endelevu zaidi ni kwamba tuangalie huyu mwanamume shida zake za kiakili ni gani, ili asiendelee kumdhulumu huyu mwenzake mtu mke katika jamii yetu. Na tukiangalia sana tunaona kwamba mkazo umekuwa sana kwa upande wa jinsia ya kike, hata mihadhara, mikutano na kadhalika inawaita hawa wanawake na kuwahamasisha. Tunahitaji hamasisho kuu sana kwa wanaume, wahamasishwe kuhusu swala zima za dhulma za kijinsia. Kwa mfano nikisema hivyo ni kwamba mimba za mapema zinasababishwa na wanaume, wawe ni wale wa umri mdogo ama wa umri mkubwa. Wangehamasishwa kuhusu madhara yanayotokana na mimba za mapema na madhara yanayotokana na kudhulumu wanawake, basi tutaweza kuwa na njia nzuri sana na tunaweza kupata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu hawa wadhulumu watakuwa wamekabiliwa kwa njia ambayo iko willing. Kwa sababu mara nyingi tunapowaweka kando wanakuwa na machungu, na mara nyingine sasa wanafanya kwa sababu afya yao ya akili imetatizika kwa sababu ya ule uchungu wa kwamba wamewekwa kando. Na ujue kwamba wanaume wanapowekwa kando hivyo, wanapoona pia nao wamebaguliwa, ambayo pia ni dhana mojawapo ya afya ya akili, wanajaribu kujitibu. Wanapojaribu kujitibu, wanaingia katika mihadarati. Wanapoingia katika mihadarati, inakuwa akili yao si timamu tena, na wanaingia katika swala zima la kitu tunaita addiction kwa Kiingereza. Na sasa wanapokuwa katika hali hiyo, ndipo wanapoenda kutekeleza mambo kama hayo ya kujihusisha na ngono pengine na wasichana wadogo na vilevile pengine kudhulumu wanawake kwa njia moja au nyingine. Tunayo mikakati na tumeanza kuhamasisha wanaume. Tunasema ni afya, vikao vya afya ya akili kwa wanaume mashinani. Tunaenda katika jamii na tunawahamasisha na pia tunawasikiza. Hatuendi kuwafundisha, tunaenda kuwahamasisha, na katika kuhamasisho huo tunawapatia fursa pia watueleze yale yaliyoko mashinani, ile hali halisi. Kila jamii ina hali halisi ya matatizo ya wanaume, ina hali halisi hata matatizo ya wanawake. Tunapoenda pale vijijini ama katika mashinani, tunajaribu kupata maswala kamili yanayokabili wanaume, na lengo letu ni kuweza kuhamasisha Na kuwapa uwezo wa kuweza kuelewa, kwa sababu wengi wao pia hawana uelewa na hawaoni jukumu lao katika swala zima la afya ya akili kwa jamii. Kwa hivyo, na tunaona wanaume ni muhimu sana ni katika jamii zetu. Wanaume ni kitengo muhimu sana hata katika familia. Kwa hivyo tunajaribu kuwahamasisha ili tuweze kuwapatia empowerment na waelewe kwamba wako muhimu na afya yao ni muhimu sana. Hilo ndilo lengo letu.